Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Angalie Bwana, maombi yetu yako mbele zako, yaangalie Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, Ninakualika Roho Mtakatifu uwe katikati yetu wakati na majira haya. Asante kwa sababu ni mwema. Asante maana unastahili Bwana. Asante kwa upendo wako Bwana. Jina lako liinuliwe, Mfalme wa amani, sasa na hata milele. Asante Baba kwa upendo wako. Amen. Waweza kuketi. Yes. Yes. Ndiyo Bwana. Shangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake na uwezo wake na mamlaka yake anapotutetea kila wakati na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wakati mzuri sasa na kwenda kutafakari neno la Mungu wakati sasa. Tunaamini kwamba Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, anatuongoza, anatutetea na kutupigania na kutuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Nimetumwa na Yesu wakati huu sasa ili niweze kuleta ujumbe neno la Mungu wakati na majira haya. Wakati huu sasa tunahitaji kulisoma neno la Mungu. Tunaongozwa na neno au kichwa cha somo kinachosema ukombozi wa madhabahu za kifamilia. Ukombozi wa madhabahu za kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona toka tumeanza semina yetu, ikiwa leo ni siku ya sita toka tulipoanza semina yetu, kwa tukiongozwa na kichwa kinachosema ukombozi wa madhabahu za kifamilia. Na tuliona kwamba familia nyingi zina madhabahu. Hakuna familia isiyokuwa na madhabahu. Kila familia ina madhabahu. Inawezekana haitambikiwi lakini ilikuwepo. Inawezekana bado inafanywa ibada lakini ilikuwepo. Pia tuna madhabahu ya Yesu Kristo ambaye ndio familia takatifu. Na tuliangalia kuna aina mbili za madhabahu. Kuna madhabahu kuu ya Yesu Kristo tunaiabudu sahihi, na kuna madhabahu ya pili ya ufalme wa giza ya Shetani. Huko wanapoenda kutoa sadaka na kufanya ibada kwa miungu, wanasema kwa miungu yao gods, wanaongea kwenye miungu yao, wanasema, wanatoa taarifa kule kwenye miungu, wanafanya na ibada na kutoa sadaka huko kwa Mungu asiyejulikana. Lakini sisi tunasema kwa habari ya madhabahu ya Mungu wetu aliye hai. Na tuliona kwamba familia nyingi sana zimefungwa. Kuna madhabahu za magonjwa ya kurithi, kuna madhabahu za magonjwa ya kasa.
Wanakufa na kansa mwanzo mwisho. Na kuna madhabahu nyingine wanakufa kabla ya wakati. Inafika umri fulani, wanapofika miaka 50, miaka 45, miaka 60 wanakufa. Maana kuna madhabahu ambazo zimewakamata hiyo familia. Wao waishi wakawa wazee, wakaona watoto wa watoto wao, maana wamekamatwa na ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuona kwamba, hebu piga picha kwenye familia ulikotoka, wao wanaishi viwango vipi vya maisha. Na kuna madhabahu nyingine ya kutokufanikiwa, kile wanachokifanya kinakufa. Unajishughulisha kwenye biashara, hakuna kitu kinazaliwa. Unabadilisha na biashara, hakuna biashara inasogea. Unakopa na mkopo, mkopo unapotea, unaanza kukimbia na kudaiwa. Shida sio ya kwako, shida ni madhabahu ya umaskini na ufukara iliyoko kwenye familia. Unaweza ukang'ang'ana ukaanza kulia na ukaanza kupata changamoto na ukaanza kulaumu. Shida sio ya kwako, lazima ugeuke kwenye madhabahu na kuiangalia, je, ni roho gani inayotawala kwenye familia? Maana kila anachokifanya hakiendi, kumbe ni madhabahu ya kifamilia. Sikia, kama babu yako wa kizazi cha tatu au cha pili au cha kwanza mpaka cha nne, kama waliishi kwenye nyumba za nyasi, walikuwa wanachunga ng'ombe, walikuwa ni wakulima tu, tena hawavuni. Usije ukategemea ile roho aliyokuwa nayo babu yako aliyotoka nayo Misri utumwani na mateso, ukajua kwamba nao utarithi. Sikia, Biblia inasema katika Kutoka 25 inasema, na wapatilizwa wana maovu ya baba zao. Kutoka sura ya 25:5. Kizazi hadi kizazi, anasema na wapatilizwa na maovu ya baba zao. Kama kuna uovu ulifanyika wa nyumba ya baba yako, kuna mambo yalifanyika, kuna matambiko yalifanyika, kuna machukizo yalifanyika. Kuna wakati Mungu anasema kwamba aliwakataa watoto wako. Kwa hiyo watoto wa babu yako walikataliwa, ukaja ukazaliwa na wewe, na wewe umekataliwa. Kila unafanya inakataliwa, biashara inakataliwa, masomo yanakataliwa, kazi inakataliwa, mipango inakataliwa. Maana katika ulimwengu wa roho, sikia, Mungu yuko hivi, akifanya dhambi moja kwenye familia, kibibilia wanatembea kwenye asili ya dhambi hiyo. Aidha ni baba au mama walifanya machukizo. Shida sio ya kwako, inawezekana ni mzazi, inawezekana ni wazazi wako huko walikotoka. Kuna machukizo yaliyofanyika waliyafanya. Kwa laana inakuja mpaka kwa watoto. Watajitahidi kufanya lakini hawafanikiwi. Wametengeneza kama madhabahu cha Mungu mdogo. Ile roho inaanza kuwatafuna, ile roho inaanza kuwatesa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia ni roho zipi zinazotesa maisha ya familia yenu, familia yako wewe mwenyewe, na jinsi unavyojitafakari katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Sikia, madhabahu ikimkamata mtu hawezi kufanikiwa, ya ufalme wa giza, hawezi kufanikiwa. Madhabahu ikimkamata mtu hawezi kuinuka hapo alipo, inamrudisha. Hata kama akitaka kufanikiwa, ile madhabahu inamwambia rudi Misri, huko sio kwako, tuliabudu huku. Kuna madhabahu nyingine walienda kwa waganga wa kienyeji, walitoa na nini? Na sadaka. Anapoambia leta 50, ni sadaka hiyo. Ameenda kwa waganga wa kienyeji, wameweka sadaka kule. Kwa ile sadaka inaanza kuwadai mpaka watoto. Na watu wengine waliwekwa alama, ninaposema alama, chale. Walipigwa chale, walichanjwa chale. Kwa zile madhabahu zimewakamata. Maana walipopelekwa kwa waganga wa kienyeji walipigwa chale. Na hata waganga waliletwa nyumbani, wakaogeshwa, wakazunguka na nyumba, wakachimbia na vitu. Usije ukafikiria kwamba ule uovu aliofanya ndugu yako, mjomba wako, baba yako, wewe umeokoka hujawahi kufuta, ukajua kwamba baada ya kuokoka umemaliza. Katika ulimwengu wa roho shetani baada ya kushtaki wanasema baba yake alimleta mwanae akachanjwa chale, kwa hiyo atatembea kwenye wokovu wake, lakini mema ya nchi hatayaona. Kila analofanya linakufa, kila analotenda linakufa. Kwa hiyo sikia, tunaposema ukombozi wa madhabahu ya kifamilia, lazima ufute yale unayoyajua na usiyoyajua. Maana tumezaliwa sisi tumekuta familia zipo.
Hatujui kwa babu zetu, kwa mababu walikotoka. Inawezekana kuna roho za kurithi ziko kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tuangalie kichwa cha somo kwa siku ya leo. Nachosema kwamba jaribu katika familia. Jaribu katika familia. Amen. Jaribu katika familia. Jaribu katika familia. Na tutaona namna ambavyo neno hili linazungumza kwa habari ya jaribu hili, namna ambavyo shetani ameleta shida katika familia, ametesa watu wengi sana katika familia, amewafunga watu wengi sana katika familia zao, hawawezi kufanikiwa kiuchumi na kiroho, basi wameendelea kuwa na maisha magumu sana. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 12:11, Ufunuo wa Yohana ile sura 12 na ule mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa jaribu linashindwa kwa damu ya Yesu katika Ufunuo wa Yohana 12:11. Kwa damu ya Yesu inatushindia majaribu. Alipokufa pale msalabani hakuteswa tu, aliteswa ili damu yake imwagike tuweze kuokolewa. Ndio maana anasema kwa neno la ushuhuda wao nao wakamshinda shetani. Kwa unapokuwa na neno la ushuhuda ndani yako, yani ile imani itendayo kazi na kusema kwamba ninamwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jinsi nilivyo hivi sitakuwa hivi kesho, nitakuwa na maisha mengine. Hilo ndio neno la ushuhuda ndani yako.
Amen.
Usitembee kwenye ukurasa wa watu waliofanya nini? Walioshindwa. Wewe una maisha yako ya pekee, wala hufanani na mtu mwingine.
Amina.
Wewe ni wewe na hata kuwepo mtu mwingine kama wewe duniani.
Amen.
Tunaweza tukafanana kwa sura, lakini wewe ni wa pekee duniani. Mungu amekuleta duniani kwa kusudi, na hujaletwa ili uteseke, hujaletwa ili uwe maskini na fukara na kuteswa na mapepo. Amekuleta ili umzalie matunda, ufanikiwe, ule vizuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na elimu nzuri, uwe na watoto wako, uwe na ndoa nzuri, uwe na kila kitu, uwe na upako na safari ya kuelekea mbinguni. Hujaumbwa ili uteseke. Ndio maana anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda wako wewe ndio unaomshusha Yesu ashuke kwenye maisha yako katika kila jambo unalolifanya. Tunaposema ukombozi wa madhabahu za familia au tunaposema kushinda jaribu katika familia, tunaona katika familia hii ya watoto wa Adamu na Eva, watoto hawa wazaliwa wa kwanza katika ile familia, Adamu akapata watoto wawili hawa ambao tunawaona matukio yao sahihi, ambao Mungu aliwabariki wakapata watoto wawili, Kaini na Habili. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu iliyonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako unakunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, naye inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Lakini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua.
Sura 9. Bwana akamwambia Kaini, yu wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliyoifungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Sikia, sikia neno namna ambavyo linasema. Tunaona visa vya watoto wawili wa familia hii. Roho ya uaji inaingia kwenye familia. Roho ya uaji imeingia kwenye familia sasa. Tunaona Kaini alikuwa ni mkulima, lakini mdogo wake alikuwa ni mfugaji. Wakapeleka sadaka mbele za Bwana, na ile sadaka ilipofika mbele za Bwana, Bwana Yesu, Bwana akaikubali sadaka ya Habili, lakini Kaini sadaka yake haikukubaliwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, haikukubalika mbele za Mungu, haikuwa katika roho na kweli. Safari ya sadaka inaanza, visa vinaanza katika sadaka, changamoto zinaanza katika sadaka. Mwenzake amefanya mema, lakini Kaini alipoambiwa kwamba je, ukifanya mema hutapata kibali? Kwa lugha nyingine, Kaini hakufanya mema katika eneo la familia, katika kumtolea Mungu. Mwenzake amebarikiwa, akakasirika. Biblia inasema uso wa Kaini ukakunjamana, akakasirika sana, akamwambia ndugu yake Habili, twende uwandani. Wamefika kule uwandani, Biblia inasema akamwinukia ndugu yake mdogo yake akamuua. Alipomuua, ardhi ile ikanyonya ile damu, akijua amefanya siri, lakini Mungu akamwona, akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Tena anamjibu jeuri kweli kweli, kweli mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kweli mimi mlinzi wa ndugu yangu? Anamjibu Mungu jeuri, kweli mimi ni mlinzi wake? Usiniulize mimi. Lakini Mungu asema kwamba damu yake ya ndugu mdogo wako inakulilia mavumbini. Akaanza kupewa laana, akaambiwa kuanzia saa hii laana imekukalia, ardhi haitakuzalia matunda, hutakaofanikiwa kwenye familia yako. Akasema Bwana amenipa adhabu kubwa sana. Anaanza kulalamika tena, na tunaona ikafika wakati akasema kila atakayeniona atatamani kufanya nini? Kuniua. Maana kwenye paji la uso wake alionekana na roho ya nini? Ya uuaji. Kwa familia hii imekuwa na changamoto, wameuana kwenye familia. So mmoja alifanya mazuri, mmoja akakasirika. Ninarudi kwenye eneo la maisha ya uhalisia tulio nayo sasa hivi. Mambo haya yapo kwenye jamii, mambo haya yanafanyika kwenye familia. Inawezekana wewe ukifanikiwa kwenye familia, kuna wengine wanakasirika. Kuna watu hawapendi kuona maendeleo yako. Hawatakuwa kama Kaini uwandani, lakini watakuendea Bagamoyo kwa mganga wa kienyeji wakuue, wakuloge eti ufe, kwa sababu Mungu amekubariki. Lakini hawakujua ametoka wapi na Mungu wako, hawakujua gharama uliokuwa ukiomba, hawakujua sadaka ambazo ulikuwa ukitoa kwa ajili ya maisha yako. Unapanda sadaka kwa ajili ya kazi, unapanda sadaka kwa ajili ya watoto, unapanda sadaka kwa ajili ya biashara, unapanda sadaka kwa ajili ya masomo. Wakati wao wanapeleka kwa waganga wa kienyeji na kuku Lakini hawajui umetoka wapi na Mungu wako. Hawajui. Hawajui ni gharama gani uliamka usiku. Hawajui ni machozi wakati wao wamelala, wamepiga magoti, unasema Mungu nisaidie, saidia watoto wangu, saidia biashara yangu, saidia masomo yangu. Hawajui. Hawajui umetoka wapi na Yesu. Leo wanaona una nyumba nzuri, una gari nzuri, umenunua na viwanja, wasoma maliza chuo, wamepata na degree, wamepata na masters. Hawakujua gharama uliopita kwayo, hawajui gharama ulioteseka nayo, hawajui gharama uliopita kwenye changamoto. Wao wanajua walilala, ulilala ukaamka ukafanikiwa. Iko gharama kwenye maisha yako, iko gharama ya maombi. Ikitumika hiyo, watamshangaa Mungu wako kesho, watamshangaa Yesu wako jinsi atakavyokuinua, mpaka watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta uso wa Mungu ni gharama. Biblia inasema toka enzi ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, nao wauteka huo ufalme kwa maombi ya bidii na kukaa mbele za Bwana. Maana ukimpa Yesu maisha, kuna wakati mwingine umetangaza vita na shetani. Ndio maana unaweza kaniambia kwamba nilipookoka tu, mara nyingine siwezi kulala, ninaona maruerue, naona mara watu wanapita. Sikia nikwambie, sio kwamba umetangaza vita, sio kwamba unaona kwa sababu umeokoka. Macho yako yamefunguliwa, vingine ulikuwa uvioni, sasa umeanza kuviona. Walikuwa wanamkalia mtu, wanambeba mpaka nje, wanapeleka makaburini, wanamtesa huko, alikuwa hajui. Lakini baada ya jicho la pili limefunguliwa, mara ghafla wakija wachawi huko nje, unasikia macho yananyanyuka, unaingia kwenye maombi au usingizi unakata ghafla, maana macho yako ya rohoni yamefunguka. Ukimpa Yesu maisha, hutabebwa bebwa na wachawi wala mapepo wala watoto wako hawatabebwa na wachawi kupelekwa kuzimu. Kuzimu ipo, inameza watu, inatesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Imekamata watu wengi kuzimu. Nataka nikwambie kwamba kuna watu wanakuonea wivu kwenye maisha yao.
Amina.
Hawataki kuona unasonga mbele. Hawataki kuona unasonga mbele. Ngoja nikwambie, sikia nikwambie kitu. Usimpe mtu moyo wako kama hujapata kibali. Ninaposema moyo, siri zako wewe. Unaweza ukatoa siri zako za familia ukafungwa. Unaweza ukatoa siri yako ya moyo ukafungwa. Maana huwezi kujua huyu uliyekuwa naye ana uwezo wa kubadilika au ana uwezo wa kuzungumza na mwenzake. Kumbe anasema sehemu ambayo sio sahihi. Sio kwamba yeye ana shida, anashuhudia fulani, unajua amebarikiwa, amepata na hili na hili kwa lengo jema kabisa, lakini kumbe anasema kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Siri za kwako na familia, wanasema wizara ya mambo ya ndani, Home Affairs, zibaki ndani. Kama ni za kwako, baki nazo ndani. Kuna vitu vingine jifunze kunyamaza. Mwingine akifinywa tu na mume wake kidogo, kesho mtaani wanayo, amenipiga. Mlivyokuwa mmefunga ndoa ulienda kumwambia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani amenipiga kweli. Yaani mwaya nimepigwa. Nilipigwa kibao cha pili nikaona kizunguzungu. Nikaona nyota nyota. Anamwambia nani? Rafiki. Wamekaa kwenye mkeka, wamenyosha miguu, wanapunga na upepo. Na chai amepewa au soda ya baridi, anampa mtu taarifa ambayo sio sahihi, kesho anazimwaga, mwana kapigwa. Yule anayejifanya anakaa kwenye geti kapigwa kweli kweli. Hapo tena inaongezewa kavimba, wakati hata hujavimba. Anapigwa kweli siku hizi. Kumbe siku moja tu wala alikuwa anakuelekeza tu mambo. Siri za ndani tunza kama familia. Kaini alificha siri akijua kwamba Inawezekana aliyekwenda kwa wazazi wake alisema habari nyingine, lakini Mungu akafichua nini? Siri. Moyo umebeba siri. Moyo wa mwanadamu ni nani anaweza kuona? Moyo wa familia ni nani anaweza kuona? Moyo wa mwanadamu umebeba siri kubwa. Kuna vichaka kwenye mioyo ya watu, vingine havibebeki. Ingekuwa ni picha kifungua, unaweza ukacheka. Mwingine anawaza vitu ambavyo utasema hivi ni mtoto mchanga anawaza. Wengine wamebeba uchungu ndani ya moyo wake, amebeba changamoto ndani ya moyo wake. Akiangalia familia haieleweki, akiangalia maisha yake haieleweki, akiangalia wazazi hawaeleweki, akiangalia kazi yake haieleweki, hajui direction ya jana wala kesho. Moyo wako umebeba siri. Ngoja nikwambie, yuko aliyoko sirini. Mwambie mambo yako, mwambie mambo yako, atafungua familia yako, atafungua mipango yako. Hata kama watu wamekuacha, usiogope, songa mbele, utabarikiwa. Hata kama wamekuacha, hujazaliwa kwa bahati mbaya, kazi ya mikono yako itabarikiwa, hutapoteza chochote. Usimtegemee mwanadamu, mtegemee Bwana Yesu. Biblia inasema wapendeni adui, lakini zipimeni nini? Roho zao. Sio mpende mtu unajipeleka peleka, kwa sababu neno limesema pima, pima roho yake, pima roho yake ambayo anataka kujiingiza kwenye familia kuwa family friend. Pima roho hizo, ziangalie kwanza.
Amina.
Jambo jingine, usipende mtu kuingia nyumbani kwako kama hajapata kibali kuja kwako ovyo. Mengine anakuja mapepo. Sio nawaambia mwanze kufukuza watu kwenye mageti. Toka. Sisi hatuingizwi watu hapa, tulishafundishwa. Funga katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Liambie geti, watu wabaya wasije kwenye mlango wangu, waishie huko huko. Mlango wakatae. Wanakuja kupeleza siri za familia, milango wakatae. Wakitaka kunyanyuka aone uzito wa kuja, akitaka kunyanyuka aone shida, mwaka unaisha, maana amebeba changamoto. Jingine likija na uchawi, jambo hapa linanyunyiza nyunyiza, linapita na jikoni, una furniture nzuri, twende chumbani kapumzike kidogo, nimechoka. Ukiliacha linapumzika, linaanza kurukaruka huko, linacheza umeka sebuleni, linacheza linacheza, likitoka sema nime, utakuta anajishika kabisa kitandani na makalio. Wewe mtu amelala, kumbe na shughuli, kumbe shughuli zinaendelea. Mambo haya jamani yapo. Usikaribishe mtu nyumbani kwako kama una amani na yeye. Hatukatai kuwakaribisha watu, hata kama una chumba chako. Usikaribishe karibishe watu sio wa chumba. Hata kama una chumba na sebule, kila anayekuja nyumbani kwako mwambie Bwana Yesu apate kibali cha kuingia mahali hapa, maana familia yako ni nchi takatifu. Madhabahuni haingii kila mmoja. Sikia nikwambie, tulijifunza jana, madhabahu kubwa ni ya kwako uliyoibeba. Kwa hiyo mke ni madhabahu, watoto ni madhabahu, nyumba ni madhabahu, na kila anayekuja kwako afanane na madhabahu yako kwenye mji wako, na lazima mtaungana tu, maana madhabahu zikikaa pamoja hutapata shida moyoni, utajisikia furaha akija, wala utakuwa na hofu na mashaka kabisa. Inakuja automatic kabisa, inakuja automatic kabisa. Kwa usipende kuwapa watu moyo wako usio wakubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine ukisoma katika Zaburi ya 133, Zaburi ile ya 133, Zaburi ya 133, tutaangalia hapo namna ambavyo Yesu anazungumza kwa habari ya swala zima la upendo. Anazungumzia habari ya upendo katika Zaburi ya 133 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, kwa habari ya upendo wa familia na namna ambavyo baraka zitashuka kwenye familia.
Biblia inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milima ya Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa nini? Kwa umoja. Ndugu wakikaa kwa pamoja kwa umoja, baraka hushuka. Wakikaa pamoja, wanakula pamoja, wanashia mambo yao pamoja, wanashirikiana kwenye shida na raha. Biblia inasema baraka zinashuka kwa wale ndugu wote. Na tuliangalia juzi tukasema hivi, familia wamejigawa, wamejiclassify. Kuna familia ambayo ya watu kidogo wenye uwezo wa juu na nyingine ya chini kidogo, mwingine amebarikiwa, mwingine yuko chini, mwingine. Kwa hiyo utakuta sasa katika maisha ya damu na nyama hawaelewani. Na kuna familia nyingine watoto wa baba mkubwa wako kijijini, wale ni wafugaji, ni wakulima huko, wakija mjini wanafukuzwa. Familia zinazoshirikiana. Na hata kama akija anatengwa tengwa kama mfanyakazi, anafyekishwa manyasi, analimishwa bustani, hawaoni hata umuhimu wa kumsomesha, wanamfanyisha kazi. Hata hao watoto wa baba mdogo na baba mkubwa wanamuona kwamba ni mtu baki. Sikia nikwambie, katika ulimwengu wa roho mnatengeneza au tunatengeneza matabaka ya vizazi kwenye familia. Hutajenga familia iliyo bora walioko kijijini na walioko mjini. Walio kijijini wamebaki huko na walioko mjini huko, lakini ni ukoo mmoja, ni watoto wa babu huyo huyo. Au kuna wengine wako hapa mjini, mwaka unaisha hawatembeleani, hawatembeleani, wanakutana kwenye msiba na kwenye sherehe, na sherehe yenyewe hawakai meza moja. Akiitwa kae haitebo hataki, anakaa mbali. Hawapendani, wamekasirikiana mwanzo mwisho. Nakwambia baraka watazisikia, hazitaka zishuke. Hawana amani, hawatembeleani, hawakai pamoja, wakala wakanywa. Baraka zitashuka wapi? Walio matajiri wamekaa na walio maskini. Akienda kwenye kikao akinyosha mkono, anaambia subiri kwanza, wewe karibu baba, hebu ongea. Kwa sababu mkono wake unafanya nini? Mwa, mwa. Angalau unalala. Sasa mwenzangu naye mambo yamemkalia kushoto, anaambiwa kaa kwanza, subiri. Na una pointi nzuri itasaidia. Anaambiwa kaa chini kidogo, ngoja mzee aseme. Kijana mdogo anaambiwa ngoja mzee aseme. Lakini kumbuka anayesimama ni mzee, ila anaambiwa subiri mzee aseme. Hana mvi lakini anaitwa nani? Mzee. Kwa hiyo fedha inasababisha mtu aitwe mzee hata kama ni kijana mdogo. Haangaliwi tena, hawaelewani tena. Wapendwa, mambo haya yapo. Madhabahu ikivunjika ya kifamilia inayotesa familia yenu, nakwambia watashangaa utakavyobarikiwa kwa jina la Yesu. Watashangaa una drive gari nzuri. Watashangaa unaishi nyumba nzuri kwa jina la Yesu. Hata kama ulikuwa umepanga, watashangaa unatoka kwenye. Nataka nikwambie kwa nini tunapotaka kununua viwanja na kujenga ardhi na goma. Sababu kumiliki ardhi katika ulimwengu wa roho ni kitu kizito sana. Na unaweza kupata milioni 3, unaenda kununua Unashangaa mtu anaumwa, mara umetuma hela kijijini, mara kuna tatizo linatokea, inakatika ile fedha inaisha, ukajua ni matatizo. Shida ni nini? Shetani hataki umiliki nini? Ardhi huwezi kujenga. Hataki kuona unajenga nyumba nzuri. Na hata mara nyingine ukipiga msingi wako wanaanza kuanga. Niliwaambia juzi pale tumemaliza tu kupiga lita, nikaambiwa na wale wamama jirani zao, sema kuna mama jirani yako amekuja hapa siku yote, akanyanyuka na matofali akaingia ndani na mapepo yake. Wewe fikiria matofali kimo cha namna hii kama imebaba, alafu anahangaika na mtoto mgongoni, so anaenda kuloga. Alijui ni jirani tu, nimemkuta hapo, nimeanza kujenga kwa hela yangu mwenyewe, kwa fedha sijaomba, lakini anaingia na loga. Angalia mwanadamu alivyo na tabia mbaya, halijui. Wale habari yenu, hamjambo jamani, naendelea vizuri? Ndio, hatujambo. Watoto hawajambo, sawa jamani. Oh, haya. Lakini angalia, anakuja kuzunguka mara tatu akiloga ili nisijenge. Mara kwanza tuliingia tunaenda kufanya maombi, tuliona na baadaye tumeweza maombi na kwamba kuna kitu kitokea. Baada ya hapo kajisikia vibaya sana, tumeishiwa nguvu, hatuoni bwana, nguvu zinaisha. Nikaanza kuona kijana ameishiwa nguvu kabisa, akasema siwezi hata kurekodi, najisikia vibaya. Katega kamera katoka nyuma, na mimi najisikia vibaya, mwili ukosa nguvu. Kumbe walitega, aliweka vitu mlangoni pale. Ina maana kama tungekuwa hatuna Yesu, unaanguka pale na kufa. Ashukuriwe Yesu, madhabahu tuliyobeba ni kubwa sana kuliko madhabahu za uganga na uchawi na ushirikina, kwa jina la Yesu. Kuna watu wanahangaika kwa ajili ya maisha yako, wewe umelala, wanahangaika kwenye kiwanja chako, wanahangaika kwenye nyumba yako, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie usiogope, kwa jina la Yesu. Watapigwa na Bwana wa Bwana na watakufa kabla ya wakati. Watakuacha unadunda wakati wao wana magonjwa, wewe unadunda mzima kwa jina la Yesu. Wanapata masukari na mapresha kwa sababu hawalali. Kwa nini asipate presha? Afe na presha yake ya kipepo na uchawi.
Amina.
Maana anawazia familia yako mabaya tu, hata kikuona kubarikiwa kwako. Jioni ya leo, asubuhi ya leo, tunahitaji kuvuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunahitaji kuvuka katika viwango vya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Haleluya. Ukikubali na kutenda kula mema ya nchi, uko tayari kuvunja madhabahu. Uko tayari kuvunja madhabahu za kifamilia, zikuachilie kwa jina la Yesu. Lazima ukasirike kiroho ili uweze kuachiliwa. Mimi baada ya kuvunja madhabahu ninamwona Yesu akinifanyia mambo makubwa ya ajabu. Kila ninapomwomba Bwana Yesu ananijibu. Nikimwomba fedha ananipa fedha. Nikimwomba sijawahi kuhangaika. Kwa kweli namuona Bwana Yesu akifanya makubwa. Ni nini? Nilitumia gharama ya kuvunja madhabahu. Haikuwa rahisi, mpaka nikasikia mabibi na mababu wananiambia tumekuacha, hatukuwezi tena. Kwa sababu kuna majitu katika ulimwengu wa giza yanakumiliki. Wakija wakutana na damu ya Yesu ili watoto wako wafike chuo kikuu, ili wapate kazi, ili biashara yako ifanikiwe. Kuna madhabahu wengine hawaolewi kwenye ndoa. Kuna madhabahu zimewakamata, unashangaa hawafungi ndoa, au wanafunga ndoa, inafika wakati wanaachana, au anapata mtoto, akishapata mtoto ikifika wakati anaachwa. Hiyo ni madhabahu. Sasa kama mzazi hajavunja hiyo roho kwenye familia, binti anaweza akafunga ndoa au kijana akafunga ndoa, wakaishi, ukapata mtoto, washangaa wanaachana kama walivyoachana na yule mama yake. Hiyo haya mambo yapo. Kwa hiyo ni nini hiyo? Madhabahu lazima ifutwe. Kama mambo haya walipita wazazi, tunafuta kwa damu ya Yesu. Wewe uwe ni peke yako na mzazi abebe afute, ili kusudi tuwe na vizazi vilivyo salama. Ukienda kwenye ndoa yako iwe ni forever mpaka kifo Kinapowatenganisha na mpate uzao na baraka na amani. Na wengine wanaishia tu kupata watoto kwenye ndoa, hawafungi ndoa, hawafungi ndoa. Mtoto wa kwanza yupo, wa pili yupo, wa tatu yupo, afu mume anamwambia hivi, nikiamua na kuacha napata mwingine. Sio sababu anaona kwamba hajafunga ndoa na wewe. Na wengine waliachwa na watoto wao. Unajua kwamba labda ilikuwa ni bahati mbaya. Hiyo ni roho iliyokufarakanisha na huyo Bwana, ni madhabahu. Usipofuta utashangaa mabinti zako au vijana wa kiume wanaingia kwenye ndoa wanaachwa na wake, wa mabinti wanaingia kwenye ndoa wanaachwa na waume zao. Ni nini? Roho. Lazima ya madhabahu ifutwe. Usipofuta, mpendwa, usipofuta utashangaa maisha yao yale aliyopita shangazi, aliyopita babu, aliyopita bibi, aliyopita mama, aliyopita baba, unashangaa yanakuvaa na wewe. Inawezekana baba yako hakuanzisha, mlikuja mkarogwa katikati baada ya nyie kuzaliwa, wakasema mabinti zao watakapoolewa warudi kwenye ndoa, wazalishe tu. Wale wachawi wanasema ile familia yenu amezaa mabinti wazuri na vijana wa kiume wazuri, hawatakaa waolewe, watakaa nyumbani, watazekea nyumbani, na hata kama akipata watoto, hataolewa, atabaki kama alivyo, atazalishwa, watazaa huko nje, atabaki nyumbani. Kumbe mmerogwa katikati ya safari na wazazi wako hawakujua, hawakuwahi kusema, hawakuwahi kufuta. Sikia nikwambie, iko damu ya Yesu leo inaenda kufuta kwa jina la Yesu, ili kizazi chako kiachiliwe kuwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutakosea tena. Iko damu ya Yesu Kristo ikapite kwenye malango ya nyumba yako na uzao wako na maisha yako. Iko sadaka ya damu ya Yesu jioni ya leo, asubuhi ya leo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda wako ni nini? Mshinde shetani kwa jina la Yesu. Mshinde shetani kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako sahihi. Praise the Lord. Simama tunapoingia kwenye maombi. Wewe ni Mungu wetu unayeweza. Wewe nasikia upako huko. Yes, Lord. Wewe ni Achie hilo kaburi.
Hilo kaburi nalivunja kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu.
Fire!
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire!
Moto wa Roho Mtakatifu.
Hiyo mauti.
Hiyo mauti ikuachie.
Achie. Mwachie. Toe kwenye shimo.
Mwachie
Toe kwenye shimo.
damu ya Yesu.
Njoo.
Njoo kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Toka kwenye shimo.
Toka kwenye hilo shimo.
Yesu mrejeshe.
Toka kwenye hilo shimo.
Njoo saa hii.
Njoo saa hii.
Njoo. Njoo na nafsi yako.
Njoo. Njoo na nafsi yako.
Njoo na nafsi yako.
Njoo na nafsi yako.
Toka kwenye shimo.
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 Njoo. Maana umefika kwenye shimo.
Njoo. Njoo.
Toka, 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 toka.
Toka, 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 toka.
Huyo shangazi aliyekukamata akuachie.
Huyo shangazi akuachie. Akuachie.
Akuachie. Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie.
Akuachie. Shimo likuachie.
Akuachie. Shimo likuachie.
Shimo likuachie.
Shimo likuachie.
Out.
Kwa damu ya Yesu.
Wewe achia maisha yake.
Achia maisha.
Out. Shimo likuachie.
Shimo likuachie.
Kora boshana na basekeri ya Yesu ameona maisha yako. Yesu ameachilia baraka nyingi sana kwenye maisha yako.
Damu ya Yesu.
Lakini kila kitu cha kwako kimeibiwa. Una baraka nyingi sana za rohoni. Maisha yako yameibiwa. Baraka zako zimeibiwa. Kila unachokifanya hakikae kwenye mikono. Ukipata fedha inapita. Mtu anaweza kukuona uko hivi, lakini ikifika usiku unawaza ufanye nini? Unawaza masomo ya watoto, unawaza mipango yako, unawaza ada ya binti yako, unawaza maisha yako kwa jumla. Ninaenda kufungua msaada wa Yesu katika maisha yako. Fedha zako zije, alipiwe ada, alipiwe ada na upate mtaji wa biashara, usafiri uende Dubai ukalete mizigo. Mizigo toka Dubai, huo mtaji anaotaka ili asafiri kwenda Dubai anahitaji fedha nyingi sana, na huyo aliyomwahidi wanaenda kuongea naye. Mimi sijui habari hizi, lakini wewe Yesu unajua maisha yake. Mungu, inua huyo mtu ambaye alishana hiyo fedha ili aipate. Yale mapepo yaliyokamata maisha yako yakuachie, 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 yakuachie. Hayo mapepo yaliyokamata utajiri wako na heshima, hiyo madhabahu iliyokukamata ikuachie, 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 iachie utajiri wako. Hata mume wako alikuacha kwa sababu ya madhabahu, ili uendelee kuwa na shida, ili uendelee kuteseka, ili usihudumiwe. Hiyo madhabahu, ng'oka, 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 achie, achia maisha yake,
Achia maisha yake.
achia maisha yako, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia kufunguliwa kwenye maisha yako. Ninapaka mafuta matakatifu, napaka mafuta matakatifu, nyayo zako zikabarikiwe, nyayo zako zikatakasike, mikono yako ikatakasike, kila utakalolifanya napaka mafuta upate kibali, upate kibali. Mafuta haya yakavunjia madhabahu, yakavunjia madhabahu, moto, fire, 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 toka roho, toka roho, toka, toka roho, achia maisha yako, toka, achia, toka, achia, toka, achia, ewe mapepo uliojenga madhabahu kwenye moyo wake, out, out, out.
Kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu.
You are free.
Asante Yesu.
You are free.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
Haleluya. Kila siku, kila saa, Mungu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, Mungu mwaminifu Bwana. Pokea hizo baraka.
Ulikuwa unakataliwa, umepata kibali sasa. Mapepo yaliyokuwa yamefanya uonekane unanuka, kuanzia sasa umepata kibali na muhuri unaobaki kwenye paji la uso wako.
Damu ya Yesu.
Utapigiwa simu, connection zote zitarudi kwa jina la Yesu.
Narudisha kwa damu ya Yesu.
Yesu,
Yesu.
Yesu wa Nazareti, fungua maisha yake, fungua baraka zake, kila kilichofunga maisha yake na kiamuru kiachie na kiondoke kuanzia sasa.
Yesu wa Nazareti, kwa maisha yake, kwa baraka, kila kilichofunga maisha na kiamuru kiachie na kiondoke kuanzia sasa.
Chochote kilichofunga maisha yako kiachie kuanzia sasa.
Chochote kilichofunga maisha yako kiachie kuanzia sasa.
Kila kitu kirudi kwenye maisha yako, baraka zako zirudi sasa kwa jina la Yesu.
Kila kitu kirudi kwenye maisha yako, baraka zako zirudi sasa kwa jina la Yesu. Zirudi hizo baraka kwa mamlaka ya damu ya Yesu,
Iko nguvu ya Mungu inashuka sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani yako, pokea kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu shuka ndani yako, pokea
Naweka alama ya msalaba, ufanikiwe.
kwa jina la Yesu.
Nafuta na ukataliwa, upate kibali, upigiwe simu, watu wanaeleweka katika maisha yako na kwa mahusiano yako.
Mahusiano.
Amen. Nguvu yako kutoka mbinguni
Nguvu ya Roho Mtakatifu
ikafungue maisha yake.
ikafungue maisha yako.
Aliyetumwa kwa maisha yako asimuone wala kumfuatilia kwa jina la Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu wa Nazareti elimu yako mpaka chuo kuanzia sasa.
Aliyetumwa kwa maisha yako asimuone wala kumfuatilia kwa jina la Yesu, na kufunika kwa damu ya Yesu wa Nazareti elimu yako mpaka chuo kuanzia sasa.
Nafungua nafsi yako, kila roho iachie maisha yako, every roho yoyote iliyoko ndani yako na iamuru iachie maisha yako.
Nafungua nafsi yako, kila roho iachie maisha enyi roho yoyote iliyoko ndani yako na iamuru iachie maisha yako.
Waliotumwa kwa maisha yako ninawafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waliotumwa kuharibu maisha yako ninawafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waachie maisha yako, waachie masomo yako, waachie ufahamu wako, waachie akili zako kwa jina la Yesu.
Waachie maisha yako, waachie masomo yako, waachie ufahamu wako, waachie akili zako kwa jina la Yesu.
Baba, naomba umtetee na kusimama kila madhabahu ninaivunja kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu tunaivunja kwa damu ya Yesu kuanzia sasa,
Kuanzia sasa ukambariki, ndoto zake zikatimie kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
ndoto zake zikatimie kuanzia sasa kwa jina la Yesu,
Ninaona miguu yako imefunguka,
kwa damu ya Yesu.
ninaona mapepo ya baharini yanakimbia,
Asante Yesu.
wanajitahidi sana kukuvuta baharini. Kuna majini yanakuvuta baharini,
Yanakimbia kwa damu ya Yesu,
kuna spiritual husband. Hizo spiritual husband hazitakuona, wanatamani kukurushia majini mahaba ili usije ukaolewa wala kupata watoto.
kimbia kwa damu ya Yesu, zinaondoka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, zinaondoka hizo roho kwa damu ya Yesu.
Ninafunga hizo ndoa za kipepo, majini waume wa kipepo wanaofuatilia kwenye ndoto.
Tunafunga majini za
Anaona sura za Waarabu wakati amelala, yule Mwarabu anaonekana kwenye ndoto.
tunawafunga damu ya Yesu, toka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka kila roho kwa mamlaka zisimuone
Out! Zisimuone hizo sura za Kiarabu za wanaume wanaokuja wa Kiarabu, Arabu mara Wahindi wanajipitisha mbele yake, kumbe ni majini mahaba ya kiume yanataka kuharibu future yake.
hizo sura wasikuone, wasikuone,
Nasema sasa yasikuone, wasikuone.
wasikuone kwa damu ya Yesu.
Ninawafunga kwa damu ya Yesu, ninawafunga kwa damu ya Yesu, wasiharibu maisha yako.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Nawafunga na majini ya baharini hayatakuona kwa jina la Yesu.
tunawafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaweka alama ya msalaba na muhuri wa damu ya Yesu kwenye paji la uso wako, hatakuona sasa na hata milele. Kila utakachokuta utakikumbuka na kukiombea na kukifuta katika historia yako. Pokea uzima ndani ya Yesu.
Asante Yesu,
You are free.
asante Yesu, asante Yesu.
Asante, unaweza kwenda vizuri. Mbele zako sahihi na leta mtazamaji anatufuatilia kwenye channel ya YouTube ya Ararat Christ Ministry. Endelea kumbariki, endelea kumuinua. Mungu akuinue, Yesu akuinue, Yesu akubariki, maisha yako yainuliwe, kila unalolifanya likabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikafungue milango yako, ikafungue baraka zako, kila unalolifanya kwenye familia yako mkabarikiwe, kusiwe na kizazi cha laana kwenye nyumba yako. Nafunga roho za laana, roho za magonjwa, roho za uharibifu, roho za mateso, ziachie nyumba yako, ziachie mipango yako, ziachie baraka zako. Roho yoyote inayotawala kwenye malango ya nyumba yako, roho za mauti mnakufa kabla ya wakati, na ziamuru zitoke. Roho za kutokufanikiwa kwenye elimu, kiafya, kiuchumi na kiroho, ziachie. Ninaachilia damu yako thamani. Simama na uwezo wako Bwana, simama na mamlaka yako Bwana, simama na nguvu zako Baba. Niko mbele zako sahihi, na jina lako kwa ajili ya familia hii, na endelea kuwatunza na kuwapigania. Jinsi mlivyo leo hamtakuwa hivi kesho.
Pokeeni baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shalom, shalom. Amen.
Karibu Yesu,